Huku kipengee cha kuipa vyama ndani ya muungano wa Azimio uhuru wa kujiondoa kikitarajiwa kutumika ndani ya siku chache zijazo, muungano wa Azimio unakabiliwa na sintofahamu kuhusu mustakabali wake, huku Jubilee ikipanga kujiondoa kwenye muungano huo ulioshindwa kunyakua urais. Licha ya kukanushwa na viongozi, Jubilee, mojawapo ya vyama vinavyounda muungano huo, K24 imebaini kuwa mipango inaendelea na ipo katika hatua ya kuondoka rasmi muungano wa Azimio.
There is no decision that has been arrived at. There is even no conversation of Jubilee leaving Azimio. So there, we have a legitimate way of how we do things. The decision-making organs of the party will pronounce themselves at the appropriate time. But at the moment, we are still in Azimio.
Mpango wake ikiwa ni kujipanga na uchaguzi wa mwaka wa 2027 pamoja na kuingia kwenye mkataba na serikali ya Kenya Kwanza. Kauli yake inawadia kufuatia ripoti za mipango za kujiuzulu kwa aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta kama mwenyekiti wa muungano wa Azimio One Kenya. Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, ambaye pia ni kiongozi wa chama cha Jubilee, anasemekana kupanga kuondoka kwenye uongozi wa Jubilee ili kuruhusu Jubilee kushirikiana na Kenya Kwanza katika kipindi cha miaka 5 ijayo.
We intend to be in government in 2027 and formations change. The formations that were there in 2017 are not the formations that were in 2022. I want to assure you the same formation that we had in 2022 are not the same formation that you have in 2027. History has taught us.
Migogoro ya nafasi za uongozi imetawala muungano wa Azimio licha ya viongozi wa chama kutoa hakikisho kuwa kila kitu kiko sawa.
Nothing. Nothing in Azimio at all. It's a storm in a teacup. Okay? So don't believe it. Azimio is as strong as it ever was.
Kamati yenye nguvu zaidi katika muungano wa Azimio inatarajiwa kuitisha mkutano utakaokubali rasmi kujiuzulu kwa Kenyatta na kutoa mwelekeo kuhusu mustakabali wa muungano huo. Kulingana na sheria za marupurupu ya kustaafu ya urais ya mwaka wa 2003, Kenyatta atakuwa na hadi Februari mwaka wa 2023 kuondoka katika nafasi yoyote ya uongozi wa kisiasa. Kifungu cha sita cha sheria hiyo kinamtaka rais mstaafu kutoshikilia wadhifa wowote katika chama chochote cha siasa na kwa zaidi ya miezi 6 baada ya kuondoka madarakani kama rais. Kenyatta anatarajiwa kuipa kipaumbele jukumu lake la balozi wa amani.
Hata isipokuwa nimeona gazeti wameongeza fitina kidogo, wakasema ana resign ati apate pension, na ako na pesa mingi, hahitaji hiyo pension, kana tiguo, lakini akiresign ni sawa kama chairman wa Azimio Council, sababu wanajeshi wenye walikuwa kwa Azimio, kina Kwenya, kuna Kiaraho, wote walisema walikuwa wamepiga kona na wamerudi kwa barabara ya serikali ya Kenya ambayo unaoiongoza.
There are people who are speculating that he is doing it because of the perks that he is supposed to get. I don't believe that the fourth president is doing what he will be doing because of the perks. No, he is doing that because I believe that he also wants to give other people an opportunity to serve in the party position.
Kabla ya kuapishwa kwa William Ruto, Kenyatta katika mkutano na viongozi waliochaguliwa kutoka muungano wa Azimio aliahidi kuwapigania Wakenya akiwa upinzani, lakini hali ilionekana kubadilika baada yake kukubali ombi la Ruto kuhusu kuendelea kuongoza juhudi za amani katika eneo la Afrika Mashariki. Tangu wakati huo, Kenyatta hajajihusisha sana na masuala ya muungano huo, Odinga akionekana kuwa nahodha wa muungano huo. Martin Opio, K24 TV, Nairobi.